Let's go.
Ladies and gentlemen, 2022 hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times 401 kwenye dish 161 kwenye antena. By the way, mimi naitwa Nania Junior Magician Presenter. Hii hapa ni collabo ya watu wawili, Badman, Tundaman Captain na Harmonize. Mambo vipi Tundaman?
Baridi mwanangu, vipi?
Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini Badman mzee wangu?
Watu wabaya tu, watu ambao wameshachafukwa na roho, watu hawataki dharau, watu wamechoka sana kudharauliwa. Ndio maana tumekuja na idea ya Badman kwamba tuheshimiane, tusidharauliane.
Ukimsikiliza Tundaman wa nyuma na Tundaman wa kwenye Badman amebadilika sana. Flow na nini. Je, ni idea management au wewe mwenyewe tu bwana mimi sasa hivi wacha nipite katika njia hii?
Ya, management wao ni kazi yao ni kufanya mziki wangu ufike sehemu ambayo wao wanataka au mimi nataka, lakini kuhusu kurecord ni idea zangu mimi tu, wanawapelekea nyimbo wao ndio wanajua. Lakini kikubwa mimi nilikuwa nataka tufanye tu mziki tofauti, kwa sababu game ina change. Mimi ni mwanamuziki, naweza kuimba mziki wa style yoyote. Kwa hiyo nimeona kabisa nikibadilisha style ya mziki, nikiimba tofauti, video ikiwa tofauti, watu watadata kidogo. Yaani mimi nataka zile hey, wow, yani zile ngo nazitafuta na nimezipata katika ya Badman. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Namba moja on trending mzee, du noma sana. Vipi?
Sio bongo tu.
Sio bongo tu.
Qatar namba 1, Kenya namba 2, Bongo namba 1. Na nitakaa sana pale namba 1.
Moto utawaka. Noma sana. Tunda, nilisikia moja kati ya interview zako ulisema kuwa siku ambayo umemtumia Harmonize wimbo wa Badman alimute kwanza then baadaye anakutumia ngoma kila kitu kishamaliza. Wewe ni legendary katika game ya Bongo Flava. Harmonize moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana na wamefanikiwa katika muziki wako. Kwa wewe ile heshima ambayo Harmonize alikupa, umejisikiaje ukiwa kama legend?
Ya, ni heshima kubwa. Yaani ujue mwanzo alivyotuma message nilivyomtumia alikuwa amekaa kimya nikahisi amenidharau. Kumbe alikuwa ananiheshimu zaidi. Yaani kwani ujue kuto kujibu afu kaja kukujibu kwa ile saa ni jibu kubwa sana. Ni mtu ambaye ana namba nyingi katika muziki wake. Ni mtu ambaye angeweza kuona tu Tundaman sio chochote. Sababu siwezi naweza kumuongezea heshima lakini simuongezei numbers. Kwa hiyo mimi ndio yeye nataka numbers kutoka kwake, yeye ameniongezea numbers. Kwa hiyo mtu ambaye kukubali kukuongezea numbers ni heshima kubwa. Kwa hiyo ameniheshimisha katika muziki huu na amefanya niheshimike, amefanya ni walionidharau wanithamini, na pia heshima alionipa ni kubwa ambayo kiukweli kabisa siwezi kumdharau kwa lolote kuanzia leo.
Comment mtaani zikoje? Maana da Badman ni ya moto sana mzee wangu.
Ndani ya siku mbili natafuta milioni sasa hivi kwenye YouTube, mtaani nakutana nao huko hapa, nasikia verse ya kwanza, pia nasikia outro, pia nasikia intro, pia nikisikia kikohozi, sitaka majibu sio hili, najua Badman.
Moto utawaka. Noma sana. Eh bwana Tunda bade. Design kama ubingwa kama ndio kama umepotea hivi alafu watu wa Jangwani unachukua ubingwa, unalizungumziaje? Vipi? Tutaimbia kuwapongeza na Jangwani?
Sinachukua kombe la FA. Kwa nachukua FA na nitajipongeza na FA na Mapinduzi na FA mwaka huu na bure na vikombe viwili. Yeye atakuwa na kombe moja, kwa maana ngao ya hisani sio kombe. Ili ni ngao ya hisani tofauti na kombe. Kwenye idadi ya makombe ngao ya hisani haihesabiki.
Anyway, bwana Tundaman, now game imechange sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ma legend, lakini kila siku status yako ni wewe ni msanii ambaye bwana ukienda kesho unamkuta Tundaman, ukirudi kesho unamkuta Tundaman. Kitu gani hasa ambacho kimefanya uendelee ku maintain status yako katika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sichukulii vitu personal. Yaani sichukulii vitu personal. Yaani mtu akaniambia tu hujui kuimba, nachukulia fresh. Yaani anti stress. Yaani sikaribishi stress katika maisha yangu ya kimuziki, maana najua hizi timu ziko za kukatisha tamaa. Mtu anaweza kakatumwa tu bam stress huyu. Akikutia maneno mara 20 mara 30, unaweza ukashangaa umeacha muziki au umekula madawa ya kulevya kwa sababu ya stress. Mimi sikaribishi stress katika maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu ninayojua, naimba kitu ambacho ninachokijua. Yaani kwamba ukinisema sawa, ukinisifia sawa, lakini mimi nikishaamini kama hii nyimbo ni kali, nikiitoa naishi. Maisha sina, naishi kama sina, nacho naishi kama ninacho. Yaani sina mbwembwe. Ndio maana unakuta mimi na ST new model na gari sio na hali, lakini huwezi kunikuta si na gari saba zinaniongoza. Nope. Na Bana, mafuta yamepanda bei, chomoa ya ST, tukika mafuta 20,000, mzunguko wote inaisha, mchongo umeisha. Sina ustaa wa kusema eti nikaichomoe gari la milioni 100 alafu lija kuzungukia barabarani ikawa fulani. Kwa hiyo naishi maisha yangu, that's why nikutana nika siku niko vile vile. Mke wangu anajua kupika, nakula vizuri, ila silali kwa wakati, tunachelewa kulala, lakini point kubwa ni kwamba matunzo yote napata, management, nyumba nzuri, pigwa viyoyozi muda wote, na enjoy.
Moto utawaka, mke mzuri anajua kupika, matunzo anapata, kulala tu anachelewa, sijui kwa nini, labda kwa sababu bize wasiwe kazi. Bwana, nichapie Badman kidogo, wana Afrika Mashariki waione.
Mi sio mwanaume wa panga wala sio mwanaume wa shoka, ila na roho mbaya mpaka wachawi wanaogopa. Kwangu mke bora napatikana kimboka, shawaifanya balaa mpaka shetani anaogopa. Shaua sana panya bila kutumia sumu, shatumiaga beseni kubebea majukumu. Mwenzenu kumpiga bosi kwangu so kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 namvutisha, yani naogopwa kama kelele za mwizi. Ukipanga kuniroga jona roga chizi, kwenye bwawa la mamba mimi napiga mbizi, na nikifa siachi pengo na chafizi. Oya mi mtumbadi.
Bwana, design imesha kama hivyo, na hii hapa ni ST Bongo.
Yoyo.
Tukutane next time. Tukutane next time. Magician presenter Captain Tundaman. Ciao.